Baada ya muungano wa Azimio kupinga matokeo ya urais, yafuatayo ni baadhi ya malalamishi ya wanaazimio waliowasilisha. Wanaitaka mahakama kuiamuru tume ya IEBC kuwapa ruhusa ya kukagua na kuchunguza vifaa vya KIEMS kit walizotumia katika maeneo yote humu nchini na jinsi vifaa hivyo vilitumika kutoka tarehe 8 hadi tarehe 15 mwezi huu. Azimio aidha inaitaka mahakama kuwaruhusu kukagua tarakilishi za muungano wa Kenya Kwanza walizotumia, na wanadai IEBC haikutumia njia halali kuagiza vifaa vyake.
Chebukati willfully akafungua servers akapatia watu wa deputy president of an outgoing regime, wakaingia huko wakafanya zile numbers wanataka, wakaharibu ushindi wetu, wakaweka namba za bandia.
Wanaitaka mahakama kuiamuru tume ya IEBC kuhesabu kura za urais mara tena, na iwapo itadhihirika kuwa kinara wa Azimio Raila Odinga ataibuka kuwa mshindi, atangazwe kuwa rais mteule. Azimio wakidai kuwa rais mteule William Ruto hakuwa ametimiza kiwango cha asilimia 50 na kura moja inavyotakikana kisheria, wakiongeza kuwa IEBC haikuhesabu kura zote, hususan zile ambazo Wakenya walitumia mfumo wa sajili ya daftari.
Haki ya Wakenya haiwezi kuibwa na wale wezi.
Ushahidi utakaopelekwa, utakaotolewa utashangaza Kenya na ulimwengu mzima. Yaani nchi yetu imetekwa nyara na watu wasiokuwa wananchi wa Kenya.
Kwingineko, Azimio imemshtaki mwenyekiti Wafula Chebukati wakisema hafai kuwa mwenyekiti wa IEBC, wakisisitiza kuwa alienda kinyume na sheria kutangaza matokeo ya urais. Sasa wakiitaka mahakama, iwapo watakubali malalamishi yao, rais mteule William Ruto na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kugharamikia gharama yote ya kesi.
Imani tutafaulu na yale uamuzi wa koti, hiyo ndio itakuwa ni ya mwisho, lakini kama wakili nimuhakikishie kesi ni sawasawa.
Tangu mwanzo ukweli itatoka na ukweli itapata nyinyi uhuru. The truth shall set you free.
Kando na hayo, kinara wa chama cha Kazi Moses Kuria amewasilisha kesi mahakamani akimshtaki ajenti mkuu wa Azimio Saitabao Kanchory akidai alimjeruhi mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati. Zablon Macharia, Undugu TV.